Rasmi Yanga yamshtaki Fei Toto. Imebainika kwamba Yanga imemshtaki kiungo wao Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF, ikiwa ni siku chache tangu nyota huyo aondoke klabuni hapo. Fei Toto ambaye alijiunga na Yanga Agosti 15, 2018 akitokea JKU ya Zanzibar kabla ya kutimka kambini. Mkataba wake klabuni hapo ulitarajiwa kumalizika Mei 30, 2024. Chanzo chetu kutoka Yanga kimeliambia Sport Extra kuwa tayari uongozi wa klabu hiyo kupitia mtendaji mkuu Andre Mtine umewasilisha barua ya malalamiko kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF ili wamuite Fei Toto kwa ajili ya kuzungumzia sakata lake la kuondoka kambini na kutaka kuvunja mkataba. Na nukuu maneno yake: tayari Yanga wamewasilisha barua kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF wakiomba Fei Toto aitwe ili waweze kuzungumzia sakata lake hilo la kutoroka kambini na kuomba kuvunja mkataba kinyume na taratibu. Tayari barua imeshatumwa TFF na wamethibitisha kuipokea na kumfahamisha Fei Toto. Hivyo tunaamini ndani ya wiki hii ataitwa ili akajieleze nini kilichomfanya atoroke na kuamua kuvunja mkataba kinyemela. Kama hatakuwa na sababu za msingi, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kuadhibiwa, kilisema chanzo hicho. Disemba 23 mwaka huu zilitoka taarifa za Fei Toto kuandika barua ya kuvunja mkataba wake ndani ya Yanga, ambapo tangu hapo hajaonekana kambini, akatimkia kwa visiwani Zanzibar kabla ya hivi karibuni kusafiri kwenda Dubai kwa mapumziko. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.